Niliwapa maelekezo viongozi wenzangu wa wizara kufanya mabadiliko na kuja na mfumo huu, Ongea na Waziri. Ninawapongeza sana wataalamu wa wizara kuweza kukamilisha agizo hilo kwa wakati, na sasa leo ambapo maoni yatapokelewa, malalamiko yatafuatiliwa na masuluhisho yatapimwa kwa matokeo, si kwa maneno. Katika sekta ya afya, haya ni mapinduzi makubwa, kwa sababu kwa muda mrefu tumeiweka sekta ya afya kama sekta ya huduma, na Watanzania wamesahau kwamba sekta ya afya ni strategic sector, ni sekta muhimu ambayo ndiyo nguzo ya usalama wa afya za Watanzania, lakini ndiyo nguzo za usalama wa taifa letu. Tukizungumza afya, hatuzungumzii tu mifumo na majengo, tunazungumzia heshima ya binadamu, tunazungumzia ulinzi wa maisha na haki ya kila Mtanzania kupata huduma kwa wakati na kwa ubora. Ndiyo maana uzinduzi wa Ongea na Waziri una maana moja kubwa: tunawapunguzia wananchi umbali na viongozi wao. Tunawapunguzia wananchi umbali na viongozi wao. Tunawaweka viongozi, tunawaweka wataalamu wetu karibu na wananchi. Uongozi unakuwa si hadithi ya mbali, unakuwa ni huduma inayoweza kufikiwa. Mtanzania wa Longido leo, Mtanzania wa Ngorongoro, Mtanzania aliyoko kule mpakani Namanga, kwenye kituo chetu cha afya, kwenye zahanati yetu katika maeneo yale, basi anakuwa yuko Dodoma moja kwa moja ofisi ya waziri, kwa utaratibu huu ambao tumeuweka.